Niseme kwamba tangu jana shambulizi hilo lilipotendeka, magaidi wale walikuwa wanne wale waliofika kwenye eneo hilo, na wa kwanza baada ya zile risasi za kwanza walizozipiga walizozifyatua pale na ni kama kutangaza tumefika. Mmoja sasa ndiye akaenda kwenye ile eneo ya Secret Garden na kuweza kujidungua pale, akadungua bomu lake na akafariki pale. Ndio mlipuko wake ndio umeweza kudhuru hasa wale vijana wawili wa yule mzee ambaye mmeweza kuonyesha hapa kwenye yeah, manake wale waliuliwa sio na risasi sana kama zile shrapnel za kile kilipuzi.
Kuzungumza naye muda mchache uliopita,
Alafu hapo baadaye wale waliosalia watatu wakawa wanazua vurumai pale na kuangamiza Wakenya na kuzua, I mean, kusumbua watu pale mpaka vikosi vya usalama vikaja. Vita hivyo vikaendelea mpaka mwendo wa saa 9 za usiku ambapo kulingana na wadau wangu wale walio pale ndani ni kwamba mmoja wao mwendo wa saa 10 zikiwa zimesalia alipokabiliwa vikali na vyombo vya usalama naye akajidungua, na kwa hivyo ni huyo wa pili, wakabaki wawili.
ndio wakabaki wawili.
Na nimeona Wakenya wengi sana wakisema tunataka kuona hizo picha za wale waliojidungua. Niwaambie Wakenya kwamba hizo picha zipo, lakini ni picha mbovu sana. Hamna haja ya kuona vipande vipande vya mwili wa mtu. Ukweli Wakenya wajue, na rais mwenyewe Commander in Chief amethibitisha kwamba wamekuwa neutralized. Commander in Chief mwenyewe akishasema jambo kama hilo, Wakenya hamna haja ya kuingia porojo kwa mitandao kwamba labda wanne ametoroka.
Kuwa na wasiwasi.
Ukweli ni kwamba huyo wa pili alijidungua na wale waliosalia wawili ndio hao wakaangamizwa masaa ya asubuhi ya leo. Kwa hivyo ni bila shaka kabisa kwamba wale magaidi wote wameuliwa. Nafikiri wamekuwa served justice, na nimeona Wakenya wameshare picha zao kwa mitandao kwa hasira, hata hawafichi, wanasema onyesha sura yake, si hata vile huwa tunafunika picha, manake wana hasira hiyo wakisema iliwafaa ifanyike hivyo.
Naam.
Na kwa hivyo nadhibitisha kwa wenzangu wa Kenya kwamba wale magaidi wameuliwa. Na bahati mbaya alivyosema rais ni kwamba Wakenya ama watu wengine 14 wa Kenya na labda kutakuwa na wengine ambao si wa Kenya 14 nao wameweza kupoteza uhai wao.
Waweza kupoteza. Kwa taarifa ambayo tunazipata kutoka kwa mchanganuzi wa masuala ya kiusalama Mwenda Mbijiwe, ambaye pia alikuwa anazungumza na wasiliana na waliokuwa wanatekeleza operesheni, ni kwamba mmoja alikuwa aliweza kuwa kujidengua mwenyewe mapema kabisa katika lango lile la Dusit D Hotel. Alikuwa ni mlipoja kujitolea muhanga na akaweza, na baadaye wakabakia watatu waliweza kukabiliwa na maafisa wa usalama kuanzia orofa ya kwanza, wakawa wanasonga, na alipokuwa maafisa wa usalama wameweza kujaribu kuweza kuzichukua orofa zile tano na kuweza kufikia saa 9:30 kuelekea saa 10, mwingine alipokuwa ameweza kukaribiwa pia vile vile na maafisa wa usalama akaweza pia vile vile kuweza kujilipua yeye mwenyewe, akabakia wawili. Ndio zile picha ambazo zinatembea mitandao.